Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati ligi mbalimbali zikitarajiwa kurejea mwezi Juni kumalizia msimu wa ligi wa 2019-2020, FIFA imetoa kanuni mpya ili kupambana na ugonjwa wa korona wakati ligi hizo zikiendelea. FIFA imekubali kuongeza idadi ya wachezaji wa kubadilishana wakati wa mchezo, yaani substitution, kufikia wachezaji watano kwa mechi moja badala ya watatu kama ilivyokuwa awali. Pia timu inatakiwa kuwa na wachezaji 23 uwanjani kwa maana ya first 11 pamoja na wale wa benchi, tofauti na awali ilivyokuwa 18. Kila mechi wachezaji, waandishi wa habari na viongozi watalazimika kupimwa joto kabla ya kuingia uwanjani. Timu zitakazosafiri kwa kutumia mabasi basi zitatakiwa kutumia mabasi mawili, lengo ikiwa ni kupeana nafasi kati ya mtu na mtu katika mabasi hayo. Hairuhusiwi kupeana mikono popote pale. Wachezaji na viongozi watasalimiana kwa mbali au kwa ishara tu. Hairuhusiwi kutema mate uwanjani kwa vile mate hayo yanaweza kushikwa na mtu wakati wa purukushani za mchezo huo na kusababisha maambukizi. Hairuhusiwi kushangilia kwa kukumbatiana pale inapofungwa bao. Badala yake kila mchezaji atashangilia kivyake. Haitakiwi kuchangia chupa za maji. Atakayetema mate uwanjani atapewa kadi ya njano kwa kosa hilo. Hapo kama mchezaji atajisahau akarudia mara mbili, basi atatolewa kwa kadi nyekundu. Wachezaji wa timu zote mbili zinazokabiliana zitatakiwa kubadili jezi kipindi cha mapumziko, kwa maana kipindi cha pili ziwe jezi ambazo hazikutumika katika kipindi cha kwanza. Hivyo basi timu zitalazimika kwenda uwanjani na jezi mbili. Na baada ya mchezo hakuna kubadilishana jezi kama ilivyo ada huko Ulaya. Kwa jinsi mambo yalivyo, kuna uwezekano mkubwa kabisa ladha ya mchezo ikapungua kwa sababu ile kukabana sana mwili kwa mwili hakutakuwepo. Lakini pia kanuni hizi huenda zikaonekana kuwa za mapungufu kidogo, mfano hiyo ya kupima joto. Mtu anaweza kupimwa joto likawa liko sawa, lakini maambukizi nayo hana dalili zozote za ugonjwa wa korona. Basi hizo ndio kanuni mpya ambazo zimeweza kutolewa na FIFA ili kukabiliana na ugonjwa wa korona katika kipindi hiki. Basi kwa habari za michezo na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante.